Aya, wacha nimuite ndugu yangu gavana wa Machakos, Mheshimiwa
We. Eh? Mbaitu mweyaseo. Mweyaseo ingi. Na ingi. Na ingi. Na ingi. Na ingi. Nimwona Ruto. Nde sawa. Kwa tukilio ki ni mutabie kino. Tukileki. Nendo mwiyo. Mbai ya Mukamba ni abuthiwe. Measa tisa ngiti ni nza. Measa tuthokasya maembe ni nza. Nutikalite nze wa serikali kwa miaka mingi. Ibinda ni ibikie mbai ya Mukamba twivange tikavangwe na andu angi. Mwina kwa andu makwa. Tikalite malana tukakunia Raila akasindwa. Yuyu baati endete nyeini thiukie na museo Kenya ino yonthe. Na nimutabia Mutua aungamaa kola mundu kusinda. Nye naungamia Kibaki akamba mwasya aye aye ni Raila Kibaki asinda. Naungama na Uhuru na Ruto mwasya aye aye Uhuru na Ruto masinda. Naungama na Uhuru ingi na Ruto masya nase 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 Mutua na manasa na masinda. Nyene thiukie Kenya ino nimutabia sanzu kwa wendio Ngai kula ciukite mwana onu okusinda kwitwa Ruto. Ye Mutua ndiungamaa vandu vathuku. Na mwi andu oi kwekai masabu andu makwa. Ikai masabu. Ila Raila wasindana na Uhuru me 50-50. Ivinda yiu Raila aina block yake ya Luo Nyanza, aina block yake ya Western wa mukuniata kila mundu, aina block ya Kamba mamukuniata kila mundu, na kuya Coast Pwani mamukuniata kila mundu. Na ke Ruto na Uhuru maina Mount Kenya, maina Rift Valley, maina Akavi, maina andu asu angi. Yuyu tuonjo Uhuru na Ruto mena block yo. Ruto iba ena block yake amekwetu nda. Ila maina yo na Uhuru na Ruto. Kuya kwa Raila Western ni kilile Mudavadi na Wetangula ni makilile moka kwa Ruto. Kuya Pwani Mvurya na Kingi ni matiye ODM moka ba kwa Ruto. Kwa Kamba e 50-50 Mutua e ba kwa Ruto. No ngwa ando makwa ndene la block wa kwata yune kulia e embo Western niendie, embo Coast niendie, embo Kamba niendie onetha ni nusu museu sukula siuma ba. Siuma ba tisanzo ando makwa. Kou nienda kwikulia e kula nitukwasya Akamba kana tikunia mundu lo kusinda tithe nthini wa serikali. Tianu yenu kuthina. Tianu yenu kuthina. Tiukunia mwano nendo mwiyo. Uhuru ndio chairman wa Azimio. Hii shida yote iko hapa. Mafuta kupanda, hakuna unga kupanda, hii ukora yote tunaona inaendelea hapa ni hiyo serikali ya handshake ya Uhuru na huyu jamaa wa kitendawili. Hakuna kitu ikitabadilika hiyo serikali kwa bahati mbaya iingie, kwa sababu Uhuru ndio chairman, ndio atakuwa anaongoza hiyo serikali kwa njia ya nyuma. Wakienda meeting saa hii, Uhuru anakaa hapo, Raila akitaka kuongea anainua mkono. Anapewa ruhusa. Wanataka tuendelee na zile shida ambazo tuko nazo. Mwina kwa ndumakwa. Alafu wanafikiri sisi ni wafala. Wanafikiri sisi ni wajinga. Kenyans are not stupid. Kenyans are not foolish. Just because we are poor, we are suffering because you have made the economy bad, you have made the economy go down, does not mean that we are stupid. Hati wanasema eti sasa wanapunguza bei ya unga kwa siku 20. Baada ya kupiga kura, unga unarudi kupanda shilingi 300. Ati wanawahonga, ati mnafikiri sisi ni wajinga, warudishe bei. Tunauliza, mbona hamkurudisha hiyo bei miezi 6 ilikuwa inapita wakati wa Kenya wanaumia? Mbona hamkurudisha mafuta taa na ingine, si ndio? Wanachukulia kiufala sana. Nendo mwe ambaito mundu no kusinda. Ni mukulia mumukunie kula na mukunia Kenya Kwanza. Kenya Kwanza inasema mingi, ina UDA, ina Maendeleo Chap Chap, ina ANC, ina siama situ sina andu maitu na tithukuma imwe cionthe tiiticia kula u mwana ukwitwa William Samoei Ruto. Nimo mukunia kula. Na ambiye atuiye kanai ni wewe ndo asia. Asia kanai.
Talika serikali ni ya Kenya Kwanza nukumanthia Kalonzo kivila. Kalonzo ndeilanza titha nake bau. Kabisa, si ndio? Eitha nthini wa serikali isu ya Ruto. Bauti baseo kwa mukamba wa Ruto alika mukamba wonthe eitha etosha kabisa. Nimo mukunia kula kwa mboni na moko ando makwa. Mwaito mboni ya moko kuyetina. Mboni ya moko nesa. Kokelia moko ele, kokelia moko ele, kokelia moko ele, kokelia moko ele, kokelia moko ele. Sawa kabisa. Asante sana, Mungu akubariki.
Wacha nimuite jirani wenu Aden Duale.
Kaiba.
Wapi ndio Aden Duale?
Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Si tumeleta hasla, lakini wacha niwaambie siri ya hii uchaguzi. Kwanza, hii uchaguzi ni uchaguzi ambaye mtoto wa maskini na mtoto wa tajiri watakaa meza moja. Si mnajua baba ya Uhuru Kenyatta? Si baba yake alikuwa ni rais? Na Raila baba yake alikuwa ni nani? Si alikuwa vice president? Hawa hawajui mambo ya kulala njaa. Hawajui mambo ya kukaa bila viatu, kutembea bila viatu. Na sasa nchi yetu iko na shida ya uchumi. Bei ya mafuta taa imeenda juu. Bei ya mafuta ya gari iko juu. Bei ya unga iko juu. Bei ya sukari iko juu. Bei ya chumvi iko juu. Na tunamwambia mandugu wa handshake, nyinyi mkitaka kupunguza unga mpaka mpunguze mpaka chumvi na sukari na mafuta ya gari. Hiyo tumekubaliana. And we must fight. The worst corruption is corruption of the state capture. Mahali watu wanatumia uwezo wao na ofisi yao kupora mali ya umma. Na katika uongozi wa Uhuru Kenyatta, state capture has become real, na yeye ndio hataki kuwacha ushukani. Nyinyi mjiulize, Moi alistaafu alienda nyumbani? Si Kibaki alistaafu alienda nyumbani? Mbona huyu Uhuru hataki kwenda nyumbani? Hata anawaambia nyinyi, huyu mama Martha Karua mimi ndio nimemchagua. Huyu mzee Raila Odinga wa kitendawili ni kibaraka, ni project ya Uhuru Kenyatta. But we are telling our friends, tunawaambia nyinyi wawili, mmoja ataenda huko Bondo na ule mwingine ataenda wapi? Ataenda Gatundu, si ndio? Lazima Wakenya waamue. Rais ndiye anawachagulia vice president. Wamemtesa Kalonzo, rafiki yangu, jirani wangu wa Shekuru. Ati Kalonzo anafanyiwa interview, wakili mzima, alafu anaambiwa umeshindwa interview. Na ati umeshindwa na mama. Ati Martha Karua amekushinda. Wewe ulipata 2 out of 10, ati Martha alipata 8 out of 10. We are telling the people of Kenya that come the 9th of August, they must liberate themselves from state capture. Watu wamepora mali yenu. Watu hata hii millers, hao wanasaga unga ya mahindi ya unga. Tunajua wenye shareholders wengine wamenunua unga factories. Nyinyi watu wa hapa Lower Eastern, nyinyi mnahitaji maji, mnahitaji watoto wenu wapate kazi, lazima muwe katika serikali. Huyu mtu si mnajua tulikuwa tumekosana siku nyingine, alisema tumemfinya sana mkono. Huyu mtu huyu si mnamjua, aliastaki mimi na deputy president, lakini sasa ametujoin sababu ameona maslahi. Huyu mtu aliuliza wapi agreement yetu na Azimio? Aliambiwa agreement iko na Uhuru Kenyatta. Wiper hawajui what is in Azimio agreement, lakini our agreement with hii chama ya Chap Chap ni wazi kama mchana. Hatujui, mnaambiwa ati rais ndio chairman ya Azimio, ati Kalonzo akitaka kuongea mpaka aombe ruhusa Uhuru Kenyatta.
Ati Raila akitaka kuongea kwa mkutano mpaka kama mtoto ya standard 1 anasema yes sir, yes sir, mimi nataka kuongea. Tunamwambia ndugu yetu Kalonzo Musyoka, Wakenya wameamua, usiteseke. We are with you. I have served with Kalonzo for 3 terms as the leader of government business in parliament. He is a good leader, lakini ameshikana na wakora na wanamtesa. Nyinyi watu wa hapa Matuu, tafadhali tumchague huyu Hustler. Wangapi watachagua Hustler? Wangapi watachagua Hustler? Asanteni sana.
Basi niko hapa na ndugu yetu Bwana Kawaya, wapi mbunge wa Mwala wa Mwala, hiyo waya ndogo hiyo.
Haya, haya, wapi duru ya Hustler? Wapi duru ya Hustler? Hebu nione kura kwa ya Hustler kwa mkono tafadhali, nione kura ya Hustler, kura ya Hustler. Ana Hustler, kabla niongee machache, niseme kuna kijana anaitwa Mr. Wise ambaye ndio ameimba ile wimbo ya Hustler. Na huyo kijana ni wa Yatta. Na nataka nimtambue sana. Wapi duru ya Mr. Wise? Wimbo yake imetujenga. Nita wakawaya mutui wenu chuma kila kitheke choba asio mailambi mbu mundu wizi kana mundu ume ni kuma mukautini kwambata alangi mabata mamusi andu makwa mayata ndeto syakwa ni nguvi muno nienda mumanye kana mundu ula kusindana na William Ruto pai vandu likaa vakaema kwanangika. Ivinda ila walikile katika serikali ya handshake before walike thoa wa mutu wa nthi, thoa wa mauta wa nthi, thoa wa petrol wa nthi, thoa wa fertilizer wa nthi,